Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Sasa ni wasii wakuu wa wilaya wote tutenge maeneo ya uwekezaji. Tunahitaji kujenga viwanda, tunahitaji kuvutia wawekezaji wakubwa wa viwanda, na ikibidi tumiliki hizo ardhi. Mwekezaji anakuja na mtaji. Sasa anakuja na mtaji, unamwambia ardhi ile pale, aende akawalipe wananchi, awaondoe, apambane na migogoro. Jambo hilo linazorotesha sana kasi ya ukuaji na viwanda. Mnaweza mkafanya mapinduzi mkikaa pamoja na mabaraza na viongozi na kamati ya usalama, wakurugenzi, waheshimiwa wabunge, tuweke ajenda ya kushika hizo ardhi na kuzifidia. Mwekezaji akija atakuja na mtaji mkubwa, atazalisha ajira, kodi ya serikali kuu itapatikana, lakini pia na halmashauri zitapata ushuru wa huduma. Kwa hiyo yatatokea mapinduzi makubwa sana.
Kabla sijaja hapa nilipita mtaa fulani, mtu akaniambia hapa Wamachinga, na niye akanatoa mfano, anasema unajua kuna watu wanafanya kazi mpaka barabarani. Nikasema sasa mimi nimekuja Mwanza, katika vipaumbele nilivyovifanya, mimi sitatumia nguvu. Kama ni mtu anaweka barabarani, tutazungumza tu. Wenyewe ndio watakaojiweka sawa. Watakao sema mimi hapa niko barabarani, na mwenyewe atafanya uamuzi wa kusema naondoka, si ndio? Nitatumia fursa kama mama kuzungumza nao, kuwapangia maeneo sahihi ambayo watakwenda kuyakubali. Na mazingira sahihi ni mazingira aina gani? Unaweza kukuta umejenga mahala stand, lakini hakuna stand tu imekwenda ya magari, hakuna maduka, hakuna chochote. Hata abiria anapokwenda pale anahitaji aje kunywa maji, anahitaji kuwa na huduma za jamii, anahitaji kuona duka. Sasa kama hakuna hata maduka pale unafanyaje? Lakini unaweza ukaweka soko, ukaitengeneza soko ambako hata hayo mazao namna ya kuyaleta hapapitiki, miundombinu hakuna. Kwa hiyo namna ya kupanga kwetu tutajipanga, na mimi kabla sasa nitawapanga, nitawasikiliza kwanza.
Na kwenda kuendelea na kasi kubwa, ari kubwa zaidi kuhakikisha kuwatumikia Watanzania walioko Magu, kusimamia miradi na fedha zote za maendeleo zinazoletwa kwenye maeneo yetu na kuwa wabunifu zaidi, lakini pia na kutenga maeneo ya uwekezaji kwa kuwakaribisha wawekezaji wa ndani ya nchi na nje ya nchi kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais. Tuwe rahimu, turahisishe watu wapate mambo ambao wanayahitaji. Wawekezaji wakitaka kuja kwetu, ardhi iko ya kutosha.
Kwimba ni tajiri wa maeneo kwa maana ya ardhi. Kwa tafsiri hiyo, tutaenda kuwasimamia mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha kwamba wanamiliki ardhi kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameagiza. Basi wakija wawekezaji, hata wananchi wenyewe pia kuelimishwa kuweza kumiliki ardhi rasmi kiasi kwamba iwe na thamani, hata wakija kuitoa kwa watu wengine kusiwe na shida yoyote.
Kazi yetu kubwa kama wakuu wa wilaya ni kuwaunganisha watu wetu na kuwapa direction ya wapi tunapaswa kwenda, kazi ambayo nimejipanga nayo na ninaamini kwa timu ambayo nimeikuta tutafanya kazi kwa pamoja. Kwa upande wa wananchi, nafikiri ni swala la kupanga sasa ratiba. Baada ya zoezi hili nitaweka utaratibu wa kukutana nao, nitazunguka kwenye kata, nitakutana nao kwenye maeneo yao kwa ajili ya kwenda kuona moja kwa moja yale yanayowakabili na kuyatafutia majibu moja kwa moja ili wananchi wetu waweze kunufaika na uteuzi ambao sisi kama viongozi tumepatiwa.
Changamoto ni fursa. Kwa hiyo kama kuna changamoto zozote, maana yake sisi kama viongozi tulioaminiwa, tuliopewa madaraka, maana yake tunatakiwa tukakae na ile jamii iliyopo pale tuweze kuitatua. Na changamoto haziwezi kuisha, kwa sababu anasema mwisho wa changamoto wewe ukitaka kuzikimbia ni kufa. Kwa vile tuko wazima, naamini tutaenda kukabiliana na zozote zile tutakazo kutana nazo ili kuweza kuiendeleza wilaya yetu ya Sengerema na kuendelea kulitumikia taifa letu kwa uadilifu mkubwa na kwa uaminifu mkubwa.